Nawashukuru. Mheshimiwa Omar Said Shabani, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Mudrik Soraga, Waziri wa Nchi, Kazi, Uwekezaji, Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili Mstaafu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Ndugu Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Zena Saidi, nimeambiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali yuko hapa. Kama yupo natambua uwepo wako, asante sana. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri kutoka serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar lakini na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliohudhuria hapa. Nitambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu, secretariat ya chama kiongozwa na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, uongozi ngazi ya mkoa, nimemwona mwenyekiti wa mkoa yupo na wote wengine wa mikoa yote miwili wapo na wote wengine mliopo. Lakini nitambue uwepo wa vyama vingine vya siasa. Nimemwona mdogo wangu Bimani, nadhani amesindikizwa na wengine pia. Natambua uwepo wenu. Waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi na wakuu wa mikoa wengine mliopo. Nimemwona mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba yuko hapa, pengine na wengine wapo. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mliohudhuria kwenye hadhara hii, waheshimiwa mamea, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu toka serikali zote mbili, ndugu zetu wawekezaji wakiongozwa na Bwana Ahmed Osman, wakurugenzi na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali, viongozi wetu wa dini mlioko nasi hapa, vikundi vya burudani, vikundi vya hamasa, wanautenzi na wote wengine mliopo, police band mliopo nasi, waalikwa wote wenzangu, mabibi na mabwana na ndugu zangu, asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namna hiyo, namna hiyo. Mapinduzi! Mapinduzi! Nashukuru ndugu zangu. Awali ya yote nami niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya, uzima, salama na amani, na tukakutana leo hapa kufanya shughuli hii ya uzinduzi wa kiwanda hiki cha Basra hapa Chumbuni. Aidha, naishukuru sana kamati ya maadhimisho ya kitaifa kwa kunipa fursa ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya uzinduzi wa kiwanda hiki ambacho kimekuwa nikikisikia kikitajwa mara kwa mara, na nilitamani sana siku moja nifike hapa. Kwa leo nashukuru kwa fursa hii niliyoipata ya kuja hapa kufungua kiwanda hiki cha Basra. Kabla sijaja jukwaani, nilitembelea kiwanda humo ndani na niliona mazuri makubwa yaliyoko humo ndani. Nitayaeleza baadaye, lakini nishukuru sana wawekezaji wetu kwa uwekezaji huu, na napongeza sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kulienzi hili eneo hadi leo limekuja kuwekwa kiwanda hiki. Kwa wale wazee wenzangu, nadhani mnakumbuka miaka ya 80 tulivyokuwa tukigombana getini pale, tunagombania vitambaa vinavyozalishwa umndani na Kotex. Ukija hapa unavipata kwa bei rahisi, ukivisubiri mjini bei iko juu kidogo. Na kilikuwa ni hiki peke yake, na wakati huo hata uagiziaji ulikuwa mwaka mara moja. Kwa hiyo tulikuwa tunaponea kiwanda hiki. Nishukuru sana kwamba mmetunza hili eneo na leo linafanya kazi ile ile tuliyoikusudia.
Ndugu zangu, kabla sikuendelea niwape taarifa. Nadhani mlikuwa mnaniona nashughulika na simu na saa na simu na saa. Nilikuwa napokea message za ajali mbaya iliyotokea kule Simiyu, ambapo mkuu wa mkoa alikuwa anakwenda ziara kukagua miradi mbalimbali. Kwa bahati mbaya gari moja la msafara na daladala vikagongana. Tumepoteza waandishi wa habari 6 na wananchi kama 8, jumla ni 14 waliofariki. Kwa naomba tusimame tuwaombee, Mwenyezi Mungu awape malazi ya kheri inshallah. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amina, na wajalie majeruhi wapone haraka. Lakini pia kwa niaba yenu tuwape pole wananchi wote wa mikoa ile ambao wamepoteza ndugu zao. Ndugu zangu,